Nashukuru kupata fursa hii leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia tena leo, lakini mmeacha nafasi zenu, muda wenu, masomo yenu, ili mje hapa mtusikilize, kusudi kupata viongozi watakaoongoza kesho na kesho kutwa inshallah. Kwa sababu ya muda niseme tu kwamba hatujakurupuka sisi kuomba hizi nafasi. Tumeomba kwa sababu ya sifa na uwezo tunao wa kufanya hivyo. Kama inavyoonekana hapa, umri umepanda kidogo. Nimeshakuwa kwenye ualimu sasa kwa muda mrefu kama miaka 15 hivi, na katika ualimu wangu nimekaa na wenzangu watu wazima. Naomba msikilizane, naomba msikilizane. Tumefanya mengi huko, na leo ndio nikathubutu kusimama ili kwa ridhaa zenu mchague kuwa rais wenu, tushirikiane kujenga Chuo Kikuu cha SUZA kwa muda wa mwaka 2015, 14, 15, na tukawa ni wabunge tu. Na kwa campus ya Risasi ambayo ipo hadi sasa tulipiga hatua kubwa kimaendeleo. Tunguu na kwingineko tutafanikisha inshallah. Sera zetu kashatunadi tayari, meneja kampeni wangu, makamu rais pale, mimi sasa mambo mawili tu, muisha kampasi sawa, ikiwemo hii ya Chwaka na nyinginezo tunazozielewa. Kwa kweli kuna lalamiko kubwa kuhusiana na fedha, na nilirudia kwa mara nyingine tena, toka nije hapa diploma, ili kuhakikisha kwamba hii fedha haitaki kutoa kaburi. Tutaunda task force au kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia mapato, matumizi kila muda. Lakini la pili ni uongozi shirikishi. Ukitupa kura yako haitakuwa tu darasa basi tu,